Hello good people, welcome back to KenTech Construction. Ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi, na once more my people, nataka niwashukuru sana kwa your support. So leo tuko kwa ile project yetu ya Vihiga ambayo ilikuwa ni ya roofing na imefikia at a stage whereby nataka ni share na nyinyi ili mjue kwa ground mambo huwa iko vipi. So hapa tunaanza kugonga mabati na ni mabati ya Versatile. So hii nyumba tulikuja tukajipanga nayo, tukafanya roofing ile framework, tukaweka mbao vizuri, tukaweka fascia board na sasa tumekuja kuanza mabati. So wacha niuongeleshe kuhusu mabati kabla tuende mbele. So haya mabati ni mabati ya Versatile kutoka kampuni inaitwa Panda Mabati, iko best hapa Kisumu. Nishaitumia na tena nimeitumia hapa, so tunataka tuone matokeo yake ikoje. Hii kwa bei at least hawa huwa wako chini kidogo, na pia nilisema safari ni safari, kila mtu anatumia means yake, bora afike kwa destination. Kwa mfano wewe unaenda Mombasa, mwingine atatumia SGR, mwingine basi, mwingine shuttle na mwingine hata anaweza tumia flight. Nyinyi wote mtafika Mombasa. So hii ni Panda Mabati kutoka Panda Mabati Mills. Hii kwa hii area ya Western iko Kisumu na huku ndio alitoka. So hizi mabati tulichukua customized. Customized huwa inamaanisha ni mabati inaanza chini mpaka juu. So hii ni mabati sizes tofauti ambazo zinakuwezesha kuweka kwa nyumba bila kuunganisha. Kwa mfano sehemu za kona huanza na 2 meter ambayo ni hii. Sehemu inayofuata unaweka 3 meter, unaweka 3 and a half, unaweka 4 meter na unaweka hivyo hivyo mpaka 7.5 meter. Kwa mfano hii unaona hapa hii ni mabati moja, hiyo ya katikati hiyo ni ya 7.5 meter. Hizi sasa zinasaidia nyumba isikuwe na zile joints, sababu mara nyingi joints huwa zinaonyesha mianya kama hazijatumiwa na utaalamu mzuri, na pia huwa saa zingine zinaleta leakage, inategemea na ufundi. Sasa hapa tumeanza kuziweka haya mabati na tunataka to make sure nyumba inang'ara, na mjuavyo mambo ya Ken akiwa kwa site mambo huwa ni tofauti. So hii ni ile fascia board tulitumia 8 by 1 ya Cypress, na nilisema hizi material huwa zina vary kulingana na penye huko hmm? Like huwa tunasema you can assemble material locally, but pia locally iko na changamoto zake. For instance, hapa Vihiga mahali tuko haya, hizi fascia board tuliambiwa 120 per feet. So tukajaribu kubargain hata watufanyie 110, wakakataa. But when we went to Kisumu we bought them at 90 shillings per feet. Those are ready made 8 by 1 cypress timbers. So hiyo ndio huwa changamoto inapatikana kwa material. So tunaendelea na hii kazi as you can see, hizi mbao tumegonga tukaweka fascia board. Uzuri ya fascia board size kubwa inasaidia ile kushika ile gutter na inaipea drainage ya kisawasawa. Make sure sasa yale maji yataenda mahali unaweza ya control yaende mahali we mwenyewe unataka. Ndio maana huwa tuna prefer fascia board ikuwe ni 8 by 1. Fascia board pia ina act kama windbreaker. Huwa nasema always hii inasaidia kuzuia upepo ile inaweza attack nyumba na kung'oa hiyo roofing. Kuna areas zingine ama mafundi wengine nyumba zao ng'olewa roof. So fascia board inasaidia, ina act kama windbreaker, inazuia ule upepo mkali. Eh? Fascia board pia ni beautification. For beautification ina beautify the structure. So ukiangalia nyumba iko na fascia board na ile haina, huwa zina tofauti kidogo. So fascia board ni ya urembo na ni windbreaker. So tumeweka fascia board, kapanga mbao vizuri. Acha niwapeleke hivi tuone.
Vijana wa Gen Z wanaita kupeleka na mtaratara. Acha niwapeleke hivi tuone nyumba ilivyo. So this is what we've been doing. Now we are laying on the iron sheets. Some areas, some trees pia hizi karibu na nyumba tumeprune, but we shall make sure imeangushwa chini. We don't need a tree karibu na nyumba. So this one, so here it is. Hivi ndo haya mabati yanaonekana. They are well laid. Pia anatoa matokeo mazuri. Hiyo ndio valley. Valley ndio hii. Inatoka chini mpaka juu. Tukishamaliza, so for this house we usually use valley caps, ambapo ndio product zenye zinaendana na haya mabati, na kila kitu iko na mambo yake. Iko na ridges zake hizo roll top, ambapo nilisema watu wengine huwa hawazijui, lakini mimi Ken, hii ni mboga yangu. So as we move on, hizi mabati huwa zinataka mbao ziekwe pamoja. That's why na prefer kutumia 2x2, sababu ni mahali tu pa msumari kuingia, na nilisema mbao za blue gum they are very heavy, so tunajaribu kupunguza sizes zikuwe ndogo, ndio tukitumia tupunguze weight on your house, sababu uzito inaleta cracks. So ndio hii upande wa nyuma tulimaliza, iko na fascia board inapakwa sasa ile preservative ya green. Mbao nazo ni za blue gum, na make sure kila kitu iko sawa. Na pia on the site kuna shughuli zinaendelea, mambo ya plumbing na manhole zinajengwa, zinafanyiwa finishing. So tuna multitask, wakati tu nyumba inaisha hivi pap, pia iko na mtaalamu wake anaendelea. So wakati juu itaisha, mlango na madirisha zikiwekwa, plaster inakuwa imeanza, unapata mambo mengine yamesonga mbele. So here it is. Tukiwa kwa site tunajaribu kuangalia usalama, tukifanya upande huu, naambia wale wa chini warudi huku, make sure kwamba tukitoka kwako kila kitu iko sawa na iko salama. I think acha tuingie ndani. Huku ni nyuma. Tumekuwa tukiingilia mbele, leo acha niingilie nyuma. Iko na stairs, leo kumefunguliwa. Hizi ni zile mawe za 9 by 9 machine cut. So if you need them, tuko na contact za hao watu wa Ndarugu. So ndio hii. Hii ilikuwa ni back porch. So roofing ni a certain art. Tumeweka mbao, mbao zimeshika kabisa juu kwote. Hii ni mchanganyiko wa mbao. So hizo 42 huwa naitisha, ndio hizi ziko juu na hizo zinashika walling foundation. So as we continue, acha tuendelee na kazi tuone vile kutakuwa. So upande mwingine tumeshamaliza, ndio huu. Naangalia vile nyumba imetokea, vile mabati zimelala. Hii yote ni state of art, ile na make sure nikitoka kwako nyumba yako ni maridadi. So ndio hii unavyoiona, ndo hizi mabati. Sisi tumezoea versatile, lakini sasa huko kwa panda mabati wanaita brick tile. Ndio hizi tumezieka, ziko vizuri, na kuna weatherboard moja tumeweka hapa mbele. Hii weatherboard client anataka kuweka ile floodlight ambayo itakuwa inasaidia kuweka taa ile ambayo itamulika the compound and the gate, make sure kila kitu inakuwa secure na boma iko na lightning ya kutosha usiku. So client naona amejipanga, ameshaleta grill, ameleta door frames, hizi vitu ambazo zitakuwa zinawekwa, wamaanisha hii nyumba tunaiendelea speed speed na mpaka mtaona matokeo. This side ndo hii imeisha. Tunamaliza ni kutoa tu hizi pieces za mabati na kuacha nyumba ikiwa sawa. Next time, possibly tomorrow nitakuwa naweka the gutters, PVC gutters, ambapo nitakuwa naziweka hapa to complete the house, ili wakati anafanya plaster asikuwe na gharama ya maji, ni kuharvest water rain from the house, ambapo haya mabati yako safe, maji yake for its water ni maji mzuri, inaweza tumika for all domestic use. Ng'ombe zinaweza kunywa, unaweza osha nayo, inaweza tengenezwa ikuwe maji ya kunywa because hii huwa haina kitu yoyote kama maji ya Dekra. Maji ya Dekra ndio huwa iko na zile Particles za Dekra ambayo huwa sio suitable kwa kukunywa, but kwa shughuli zingine hii iko sawa. So ndio hii nyumba all round tumeitengeneza. Na hapa kuna ndizi pia. Ukiwa kwa nyumba unakula, lazima ukiishi kwa nyumba uwe na chakula. Kuna water tank ambayo tutatengeneza hapa to harvest maji ingie ndani as we are doing the finishes. Huku nyumba ndio huku, na nyumba imekuwa maridadi, imeng'ara. So once we finish this structure, na make sure it's good kama hapa kwamba mvua inanyesha. Hapa mvua inatufanyisha interview, tuko na client mwenyewe on site, pia yeye anajikinga ndani, anakuwa witness kwamba what we have done is what was supposed to be done. Kila kitu inatoka sawa sambamba. Ndio hizi grills zimeanza kuwekwa fittings. Kama unapendezwa na hii design, unaweza tafutiwa kama hii pia. Wewe ukitaka design kama hii upate na iwekwe kwa nyumba yako. Though hizi they were made in Nairobi na zikabebwa zikaletwa hapa. So tomorrow nikiwaletea another video while putting on the gutters, mtaona madirisha na milango vile zitakuwa zimetengenezwa zote, na yule ambaye amependezwa nayo ataiona. Ndio hizi grills hapa. So, haya mawe wakati unaweka grills, you make sure unatoboa hizo area za wall pass kuingia na utaratibu, because itawekwa ile key. Ikishawekwa key na itawekwa zile moldings kwa dirisha, make sure kila kitu inakuwa ni maridadi. So here are the grills za back porch ambayo tayari imewekwa, na hii ni ile mlango tulikuwa tunazuia hapo ili ku make sure hakuna intruder kuingia. Pia tushafanya plumbing, unaweza ona hii sasa ni ile inatengeneza biodigester. So hii frame ya plumbing tayari inaendelea, ni kazi inaendelea kila upande to make sure kwamba the house inaisha on time. If you have the funds, we have a complete team ambayo kila mtu anashika upande huu na huu, na tunahakikisha kazi yako inaisha kwa wakati. Ndio hii ile foundation wall iliwekwa ile bituminous paint ile niliwaambia ina protect ukuta. So hii area ni finyu, yani the place ambayo nyumba imejengwa ni area ndogo, na lazima nipite nje. Ndio hii dirisha tushaweka moja, nipite nje ndio niwaonyeshe upande huu mwingine from outside the fence, sababu hapa kuna majirani na kuna boundaries. You have to respect the boundaries. So ndio hizi, hii ni hiyo grill. Panapita nikisonga nyuma niwaonyeshe on the other side. So when you want to build, make sure haya mambo yote unapata budget na unatafuta pesa na inakusaidia kazi kuwa rahisi. So ndio hii upande wa nje. Tumemaliza huku, namalizia tunaweka ile kofia ya juu na make sure vitu zinaingia vizuri. Saa hizi mimi Ken nimeshuka ili ni take video nikiwa chini ili ku make sure kila kitu iko live, unajionea ile mambo tunafanya. So pale juu hazi mabati unavyoona imetembea kutoka chini mpaka juu. This is a single mabati. Hiyo ni customized. Mabati moja inatoka chini mpaka juu hivyo. Hizo ndio ridges, zile roll top we put on, hiyo yote ni mabati. So as I usually say, nyumba ikiwa na kona kona inakuwa maridadi rather than kuwa tu hivi. Unaona hii area ilibakia tu a very large straight end, but now hiyo ilitendeka hivyo kwa sababu kuna fence huku ni kwa neighborhood, na ndio ilikuwa ni mwisho wa shamba ya client, so ilibidi aijenge tu hivyo. Sasa kuna haya madirisha, unaweza ona hii dirisha, by the way, hiyo si hapo, hiyo ni ile ventilation ya bafu, ile ya bafu ndio hiyo. It's a window on its own, but that is the ile inakuanga ni ya washroom. So when you look at it, unaona iko decent, maridadi. Pia hapa kuna fence, live fence kidogo, but unaona dirisha ndio hii. So if you are in love with such a like a window, tunaweza kutafutia hiyo. Things are changing, mambo yanabadilika, mambo yanakuwa na mitindo mpya. So if you love this type of windows, unaweza tafutiwa pia wewe na ukaziweka kwa nyumba yako na pia wewe ukaenjoy. So hapa Ndio hivyo si tunavyoendelea, na ndio hii mnavyoona. I'll be coming tomorrow to put on the gutters and I'll give you the video of the PVC gutters. Naona huwa zinatokea maridadi na most of you mumezipenda. So I'll make sure I make them na I put them na muzione. Na kwa yule nilijengea na hatujaweka gutters, unaweza niita back nikuje nizieke. Hebu angalia vile mabati yanang'ara, vile mjengo unapendeza. Hii yote ni art and work of Ken. I make sure kila kitu inakaa maridadi. So ndio hii, na tukishamaliza, ikishawekewa mlango na madirisha, itapigwa key, na haya mawe yatapakwa ile rangi yake, yale ya kuacha yakiwa shining, na hiyo rangi imekuja kumaliza the problem kwamba mawe zingine huwa zinachuchuka mvua ikinyesha. Mawe zingine hiyo rangi itazuia maji kuingia kwa hizo mawe. It's technology ambayo inasonga na products zinakuja kwa wingi ili kuboresha mjengo wako. So ndio hii navyoona kazi yetu, kazi ya Ken ndio hii hapa, na nawashukuru wote, nawaambia asanteni kwa kuwa na Ken, na to meet in the next video nikiwaonyesha finishing ya hii nyumba. God bless you all, muwe wazima.